Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Yes, karibu sana, na huu ni wakati ambao bila shaka ulikuwa unausubiri kwa hamu sana, kwa sababu ni kama wiki mbili hatukupata nafasi ya kuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Elie mahali hapa, na hii ilikuwa ni kwa sababu tu ya kupisha ratiba nyingine ambazo zilikuwa na faida na baraka kwa watu wengine. Na Jumapili iliyopita tulikuwa tuna ratiba ya live ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutii mamlaka kama ambavyo Biblia imeagiza kwamba kuna wakati lazima mtii mamlaka. Kwa hiyo hukumuona dokta, lakini kwa neema ya Mungu leo tupo wote hapa na tunaendelea. Ni hatua ya sita ya somo la baraka. Wewe ambaye unatembea pamoja na sisi, nadhani hilo kwako si geni, lakini wewe ambaye pengine ndo unatujoin leo, nikwambie tuna somo jipya linaitwa Baraka ambalo tumeanza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na leo tupo sehemu ya sita kwa neema ya Mungu. Dokta alizungumza baraka kwa upana wake na tayari tunagusia ile misingi thabiti kabisa ya baraka na alizungumza kwa habari ya mpangilio, alizungumza kwa habari ya nuru au mauelewa, alizungumza kwa habari ya unyenyekevu, si ndio baba? Au utenganisho, separation ya tatu.
Utenganisho.
Tupo msingi wa tatu, wa nne ndo tunaingia.
Msingi wa nne sasa tunaenda.
Basi Mungu akubariki sana. Tembea pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tutaweka nukta kwa siku ya leo. Bila shaka kuna mengi mazuri ambayo Mungu atakubariki kuyafahamu na kuyapatia uelewa katika fahamu wako. Sawa? Karibu sana. Karibu sana baba.
Asante mwanangu.
Mungu akubariki sana.
Amen. Tubarikiwe sote.
Tulikumisi.
Na mimi tumemisiana.
Karibu sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tunaongelea baraka na sasa hivi tuko katika kitengo cha misingi yake. Msingi namba 4. Kwa hiyo hatutarudi nyuma sana, tumeshaongelea na masomo yote yako YouTube, unaweza ukafuatilia huko Chomoza TV mtandaoni, unaweza ukapata.
Atarudi.
Kwa wale ambao hatuna mambo ya mtandao wa kijamii, mwanangu Evans amefanya summary nzuri sana, hongera sana, ndio maana ya kuwa mwanafunzi thabiti.
Yes. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amen. Now tunaongelea msingi namba 4. Ndugu mtazamaji, kumbuka baraka ni decree, ni universal decree isiyopingika. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa ni yule ambaye alaaniwi. Kwa lugha nyepesi, aliyebarikiwa ni yule ambaye alaaniwi. Kwa hiyo kuna changamoto sasa, kuna mkanganiko pale ambapo uelewa unawapiga watu chenga, kwani maisha dhana yake ni to learn, unlearn and relearn. Dhana ya maisha ni kujifunza, kukanusha na kujifunza tena. Sasa sisi mara nyingi tunatend kuwa sticky. Tunakuwa mwisho wa siku yale ambayo umeisha zani unajua, unafahamu, unashikilia yale tu, utaki mengine. Utakuta mtu anatetea hoja ambayo aliambiwa yeye mwenyewe labda haja verify. Tunaishi katika ulimwengu uliotawaliwa na giza na nuru muhimu. Tulianza kitengo hicho pia, na leo tutiririke. Zingatia tu kwamba kuna watu waliobarikiwa lakini hajaelewa mambo haya tunaongelea hapa, akiwa nadhani amelaaniwa. Kama kitengo kilicho kipengele kilicho msingi uliopita tulisema ni separation. Watu wengi walizani separation ni laana. Separation watu walizani ni laana. Alafu tunasisitiza kama kabla tujaingia namba 4. Separation tunaoongelea hapa sio separation ya kujitenga wewe na watu. Ni wakati watu wanajitenga na wewe.
Hiyo separation ya baraka sio wakati wewe unajitenga na watu, bali wakati watu wanajitenga na wewe.
Wanajitenga. Yes.
Ile hisia ya kujisikia kama uko abandoned, kwamba sina tena mtu. Ndugu, ubongo wa mtu unafungukaga vyema kwa upweke wake, na upweke unaweza kawa ugonjwa only ukiwa na lawama. Upweke usipokuwa na lawama ndio zana inayozalisha upekee. Utakuta mtu mwingine solitude inasaidia mara nyingi, sio mtu mwingine, mara nyingi solitude inasaidia. Na Bwana Yesu alipractice hiyo kila siku asubuhi, kukiwa bado hakujapambazuka kisawasawa, anajitenga. Marko 1:35 alikuwa anakwenda anakuwa yeye na baba yake, anajiconnect vyema yeye peke yake. Ni muhimu kuelewa kwamba solitude inasaidia pia mtu upate fortitude. Now ni muhimu mno tuelewe kwamba separation hiyo, msingi number 3, sio wewe kujitenga na watu kama ilivyo leo wanakuambia mama yako mchawi, baba yako mshirikina, mjomba amekuroga, sijui nani fulani. Ndugu zangu, zana hizo zipo. Wanaorogeka ni wale ambao hawajabarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ukimroga umembariki, ukimdharau unamuinua, ukimkejeli unajizalilisha. Aliyebarikiwa hapingiki. Tulisema ni universal decree ambao ina approbation kote kote, ndio baraka. Utakuta mtu anasemwa vibaya, anafanyiwa hiki na kile, wanamfanyia, anainuka tu, anachanja mbuga. Aliyebarikiwa hapingiki, ndugu mtazamaji, kwani hata Ibilisi mwenyewe anahitaji ruhusa kwa Muumba ili aweze kutekeleza mambo yake. Ulisoma hivyo kwa Ayubu, alihitaji approval kutoka kwa Muumba. Alimjaribu Bwana Yesu kwa kuwa Roho Mtakatifu mwenyewe alimpeleka ili ajaribiwe naye. Maana yake Bwana Mungu hapingiki. Ndio maana tulisema hakuna haja sisi tunamwakilisha Bwana kumtetea Mungu. Mungu anaweza akajitetea mwenyewe. Sasa leo tunakuwa na zana, unafikiri unamtetea. Ndugu zangu, tutiririke. Msingi number 4, Exodus. Katika misingi ya kujenga baraka maishani mwa mtu, maishani mwetu, kibali chenye approbation universal nzima, msingi yake number 4 ni Kutoka, Exodus. Yeyote aliyebarikiwa utasoma anatembea na zana hiyo.
Kutoka.
Exodus ya kwanza watu wanafikiri imeanzia Israel. Hapana. Exodus ya kwanza imeanza kwa baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Mesopotamia. Bwana Mungu alipomweka katika nyanja ya baraka, misingi yake number 4 ilisomeka, ambayo inakuwa pia demarcation of difference, kwa sababu tarakimu 4 ni demarcation of difference. Ukisikia 4 kuna change. Hata nafsi ya mtu iliyotoka katika mwili kushift ni siku 40. Hiyo siku watu wanaofanya baada ya msiba sio random, ni factual.
Okay.
Na waliofiwa baada ya siku 40 wanaanza kukubali kumbukumbu kwamba waliyekuwa naye katika mwili hayupo tena katika mwili, anabaki katika nishati kama kumbukumbu tulivyo sote.
Haipo tena.
Tofauti ni mwili tu. Na sisi sote tulioko dunia hii tunategemea kumbukumbu tu. Asiyekumbuka ana tena reference. Tulivyo hapa leo ni kwa sababu ya kumbukumbu. Tunaongea hapa kwa kumbukumbu. Kumbuka daima. Tarakimu 4 ilifanyika pia Bwana Yesu alipofunga chakula baada ya siku 40 aliona njaa. In other words, alirudi kabisa kama human, kama binadamu. Isingevuka tarakimu hiyo. Lazarus ilikuwa pia 4 days hizo. Alaiki ya Bwana Yesu ambayo ilikuwa siku ya tatu akafufuka, lakini ile ina reference tofauti. Lakini kwa Lazarus alifufuliwa majira, kwa sababu kwa Mungu yeye mwenyewe Bwana Yesu alikuja kumwakilisha Muumba. Kwa hiyo alikuwa na supremacy viwango hivyo, hatuwezi kupredict, kutabiri vya kwake, hatuna taaluma kitengo hicho. Lazarus ilikuwa siku 4, Israeli walitembea miaka 40 jangwani, walifika Kanani. 40 ni 4 tu. Walikaa Misri miaka 400. Hiyo tarakimu 4 ni majira. Hata siku ya 4 ni siku ya majira. Mwenyezi Mungu aliruhusu majira kwamba siku ya 4 anatengeneza zana zitakazoendeleza majira. Lakini leo hapa tuko msingi namba 4, tunasema ni kutoka. Ibrahimu ambaye alikuwa picha kamilifu kwa masuala ya baraka, na wengi tumebarikiwa kwa mujibu wa imani, na vitabu vya kale vimesisitiza kwamba mfano thabiti ilikuwa Ibrahimu. Ibrahimu alitoka Mesopotamia, alitoka huko mitaa tunaoita Iraki, mitaa ya kule hilo. Aliondoka, Mungu hajamwambia anaenda wapi, lakini anamwambia toka. Manake yeyote anayebarikiwa, utasoma zana hiyo maishani mwake. Unaweza ukatolewa mahali, unatoka mahala fulani au unatoka hali fulani. Tunasema kanisa limebarikiwa, lakini neno kanisa ni Kiswahili. Neno kanisa linatokana na neno la Kiyunani ama Kigiriki, neno linalosema eklesia. Eklesia, kuna syllable inayotangulia pale inaitwa ek, ni kitenzi cha nje. Ek ni nje. Kanisa ni kundi lililowekwa nje ya. Ndio maana utakuta Bwana Yesu aliambia pia wanafunzi wake, akawaambia mko duniani lakini hamko wa dunia. Watu wameitwa nje ya dunia. Mitume walivyokuwa wanaitwa, walikuwa wanatoka mahali ambapo walikuwa wamezoea kushinda kukaa. Petro alitolewa pale katika uvuvi wake, alikuwa anavua samaki. Bwana akamwambia follow me, takufanya mvuvi wa watu. Mathayo alikuwa miongoni mwa watu waliowatoza ukodi. Bwana alimwambia follow me. Manake walikuwa wanatoka pale walipo wanakwenda, wanatoka pale wanakwenda. Zana hiyo inaendelea, inafuatana na baraka kuwa msingi. Yusufu alitoka, ndugu zake walizani wamemuuza, lakini ndio kutoka kwake. Alitoka nyumbani, baba amemwagiza aende. Tunaendelea hivi ili tupate picha kamilifu. Yusufu alikwenda kufuata ndugu zake, wanakaa na bifu naye kwa sababu ya mtu wa ndoto zake. Wakasema huyu tutokomeze, tumuue. Hapana, tusimuue, tumtoe tu, tumtoe tu, asiwepo tena hapa, tumuuze tu. Wakamtoa.
Kumbe ndo anafuata baraka.
Anatoka tu, anatoka tena kwenye nchi yake alikozaliwa, alikokulia. Wamemtoa, anaondoka, wanampeleka Misri. Walipofika Misri, mke wa Potifa akamsakizia kesi, wakamtoa pia kazini, wakampeleka jela. Alivyofika jela, alikutana na wafanyakazi wa Farao. Ujumbe wake ulipomfikia Farao, alitolewa tena jela, alitoka tena jela. Aliyebarikiwa ana zana ya kutoka tu. Ndio maana tumesema, kwa sababu msingi, mjengo unafuata msingi. Unavyoona nyumba inainuliwa, inainuka, matofali yote yaliyoinuka, elewa kwamba ni kwenye zana ya msingi tu. Maisha yaliyebarikiwa ambaye ana universal decree, ana approbation decree yake hii inapata kibali kwa ulimwenguni kote, huyo mtu anatoka tu. Kuna watu alikuwa nadhani kwamba huyu mimi nikimwacha hawezi tena. Ndugu, make no mistake about this. Usijikweze, usijidai, usijigambe kwamba nitamwacha huyu. Aliyebarikiwa ukimwacha wewe utajuta kwa faida uliokuwa unapata kwa sababu ya uwepo wake tu. Labda hakupi hela, lakini anawezesha kutoka kwako, kutoka kwa ugonjwa.
upate uponyaji, kutoka kwa shida upate mafanikio, kutoka kwa kukwama upate njia, kutoka kizani upate nuru, upate mwanga, kutoka katika ujinga upate uelewa, uweze kwenda na kadhalika. Zana hiyo inatembea na aliyebarikiwa. And one thing ambayo ina impact kubwa, ina athari kubwa maishani mwa watu ni kitendo hata kukaa na kuishi na aliyebarikiwa, ina impact kubwa mno. Baraka zote ambazo zilikuwa kwake Ibrahimu, Sara mke wake alishare, mtoto wake Isaka alishare, Ishmael alishare, Eliezer ambaye alikuwa mfanyakazi ndani ya nyumba ya Ibrahimu alishare, hadi ilifikia wakati Ibrahimu alikuwa nadhani mrithi wake ni Eliezer, wakati amezaliwa kwingine ni mfanyakazi tu. Kuishi karibu na aliyebarikiwa ambaye ana zana ya kutoka tu, atakutoa na wewe utatoka. Ni atmospheric. Dunia hii leo watu wengi hatuelewi kusoma indications hizi. Hata wewe unayetutazama, ndugu mpendwa mtazamaji, uzingatie kabisa zana hizi. Maisha yako katika automation. Kitengo nyeti katika kuishi kwetu ulimwengu huu ni pumzi. Hatuoni pumzi, na inavyo operate ni pumzi, ni automation. Mwenyezi Mungu aliweka hivyo. Twalala usiku, mwanzoni unaweza ukawa na kumbukumbu, lakini katikati ya usiku utajua hata umelala wapi. Ni sawa na mtu ambaye amekufa tu, kumbukumbu hakuna tena, lakini pumzi inaendelea, haikutegemei. Mkao muhimu, ndugu mtazamaji, mambo tunaoongelea hapa ni basics, ni mkao. Watu wanaopuyanga puyanga leo kwenye madhehebu, kwenye dini, kwenye nini, asilimia kubwa ya watu hawaelewi identity yao. Asilimia kubwa ni desperate people, na kwa sababu watu wanadhani mtu anaweza akamuondoa desperation, kumbe desperation ni hali unaoweza kujijengea au la. Ndio utakuta mtu ambaye anaumwa loneliness, upweke kama ugonjwa, asilimia kubwa kati yao watu wamezungukwa na wengi. Sio kwamba amekosa watu, amejikosa yeye. Kama isolation ni sehemu ya msingi, ina maana hata ukikosa watu unaweza ukawa umejaa bado. Kitendo cha kujikosa wewe mwenyewe ndio ugonjwa mkubwa. Kama ilivyo leo, utakuta mtu hawezi kukaa peke yake, lazima dakika kidogo simu anaangalia, hata isipoita anaangalia tu, inakuwa kama mobile idea, na kutenda kwake kunakuwa fixed ideology. Ndugu mtazamaji, kutoka ni zana ya baraka. Hadi leo ukijipima, ushatoka wapi? Wengine walizani ilibidi atoke kwenye ndoa yake. Kumbuka tunasema kutoka sio kutoka wewe, kutoka Exodus. Please tuzingatie nuance. Hatujasema toka wewe, tumesema kutoka ni zana. Waisraeli hawakutoka wenyewe, waliagizwa na kutolewa. Mwenyezi Mungu alikuwa ameshafanya mpango kabisa, mwandaa Musa ili aende awatoe. Manake wao walikuwa wanakaa hawana habari, wakati kichaka kinawaka moto huko, Musa anawasiliana na Muumba na kadhalika, wao hawana habari. Are you getting that?
Yes.
Ndio maana sisi katika Baraka tuna share, kwa sababu tuna integrate Baraka, na mfumo wa kufundisha tunaoleta hapa ni mfumo ambao ni universal. Hatuko kama opinionated, yani tunakaa hapo hapo, tuko biased and so on. No, Sio stereotypes, mafundisho ambayo inafanya kama wengine na kadhalika, kubagua. No, no, no. Ni universal. Ni universal decree yenye approbation. Approbation, yani decree yenye kibali ulimwenguni kote, ndio baraka. Manake yeyote anaweza ka access, ni kama ride. Are you getting that?
Yes.
Yeyote anaweza kaingia kwenye ride hiyo. Aende na dini, make no mistake about it. Aendi na dini, aendi na culture, tamaduni, aendi na zana za ulimwengu, aendi na sayansi. Ni universal decree with approbation ambao ni divine. Yeyote anaweza ka access. Mpagani anaweza, ambao mnamuita ni kafiri, amjui Mungu na kadhalika, anaweza ka access baraka. Muumini anaweza kaingia, muumini wa Muumba, na mwanasayansi anaweza kaingia, yeyote anaweza kaingia akielewa wave hii inakwendaje, anaingia kama tunavyofundisha hapa. Ndio maana utakuta uwezo kusema waliobarikiwa haswa ni wale ambao wameshika dini tu, na ukiwa practical utaona asilimia kubwa ya watu wanaoshika dini bado tunajitafuta tafuta. Hata mtu anakwenda ibada Jumapili tu, Ijumaa tu, lakini maisha yake ni tofauti. Ukimfuatilia utakuta zana hizi zipo, ameshaingia, amekwenda na wave hiyo. Darasa limefunguliwa leo, inabidi tu balance kidogo, kwa sababu na mwanangu hata nikatisha, lakini inabidi nikate mwenyewe.
Na mimi nilikuwa natamani niulize kwa dhana hiyo, kwa maana kwamba Mungu akiwa na sababu na mtu atatoka, kwamba kuna utofauti kati ya kutoka na kujitoa.
Karibu baba, shika mkono. Thank you. Umeiweka sasa kwa Kiswahili. Mimi nilishindwa hapo, nilikuwa na Exodus peke yake. Wewe umeleta sawa.
Kujitoa,
Kujitoa. Hapa hatuongelei kujitoa, tunaongelea kutoka.
kutoka.
Exodus. Kwa sababu kuna watu wengi hadi aliambiwa kwa ulimwengu wa sasa hivi, anaambiwa kabisa, wewe toka kwenye ndoa yako, ndoa hii ni laana kwako, toka kwenye hiyo ndoa utabarikiwa. Ndugu, ndoa inaweza kawa na laana, ukifuatisha misingi hii itanyooka tofauti. Ndio maana katika ulimwengu huu, ndugu zangu, mambo hayapo unavyotarajia, mambo yapo ulivyo. Life is what you make it. So stop complaining, just make things right. Walalamisha wakamilishi. Kuna watu yeye anaona mabaya ya wengine tu, anakosewaga tu. Hakuna ndoa mbovu, kuna ndoa tu ambayo haina misingi ya baraka. Hakuna kazi mbovu, kuna kazi tu ambayo haina misingi ya baraka. Hakuna maisha mabovu, kuna maisha tu yasiyo na misingi ya baraka. Hakuna cheo mbaya, hata yule wa chini kabisa anayefagia tu mtaani. Kama Yusufu hakuwa wa kufagia, alikuwa jela kabisa, yuko prison, amefungwa kabisa. Alitoka huko, Bwana anamtoa hapo, akaenda kusimama baada ya Pharaoh. Na wewe unaofagia ambapo watu wanapita, unaweza ukasalimiana nao, misingi ya baraka ikiwepo, hata yule aliyekuwa anakufutia viatu unaweza ukamuita boss one day. Wewe mwenyewe unamuita boss. Aliyekuwa anapitisha bidhaa mtaani tu, unaweza ukakutana naye one day, ana gari lake la maana na nyumba ya maana, anaheshimika, ana maisha ya maana. Misingi ya baraka. Hapa tunaongea kila mmoja, wewe ndio utachagua ujiweke tofali wewe juu ya msingi au kanje, sio kujitoa. Tumesema dhana ya kutoka effortlessly. Kuna wale ambao walitolewa pia kwenye ndoa, hawakujitoa. Ndio maana mara nyingi nawaambia bora kukataliwa kuliko kukataa, bora kuachwa kuliko kuacha. Fuatilia, ndoa ikivurugika, watu wawili wametoka. Maanake kama ndoa ni chombo, ni ship, Ni relationship. Ndani ya hiyo ship, ndani ya chombo hicho, watu wawili walikuwa wanasafiri kwa pamoja, wanaitwa wanandoa kwa mfano, wako ndani ya chombo. Ndoa ile ikisambaratika, kila mmoja ametoka kwenye chombo. Sasa yule ambaye alijitoa hawezi akaprosper. Fuatilia vizuri. Dunia hii tunaishi na watu jeuri na stigma pia inasumbua watu kuwa honest, kuongea kwamba kweli, kuwa consequential kwamba nilikosea ni nadra. Ndoa ikivurugika, watu wawili wameachana, maanake wametoka wote. Inategemea nani ametolewa na nani amejitoa. Kati ya wawili kutakuwa na mmoja ametolewa, kuna mwingine amejitoa. Kati yao wawili mmoja anapoteza sanity. Dalili ya kwanza, utimamu wake utakuwa na challenge. Ndio unaweza ukakuta mwanamke au mwanaume mwenzake ana cheat kwenye ndoa, ni udhaifu, hatu encourage hiyo. Ikitokea kama wengi pia mnatutazama, mume wako amecheat, mke wako amecheat, umegundua kwamba amefanya hivyo. Kwa mfano mwanaume kumwacha mwanamke ni ngumu, sio rahisi. Kwa taarifa zenu pia watazamaji, ndugu, anayeweza kuacha ni mwanamke tu, kwani yeye ndiye ana sauti ya mwisho na mwanzo. Mahusiano yanaanzishwa naye kwa kusema ndio, na anaweza akasitishwa naye kwa kusema hapana. Mwanaume anaweza akawa katili, anaweza akawa mgomvi, lakini itamchukua miaka kumwacha mwanamke ambaye yuko naye, kwani mwanaume anaenda na mantiki hadi aanze kuishi na mtu. Labda iwe bahati mbaya wamebishana mimba mtaani, sijui nini, lakini kama mmefuatia mchakato kabisa, mnaingia katika mahusiano, mwanaume aondoki hivyo hivyo. Mwanamke akikereka, mambo yakiwa ndivyo sivyo na kadhalika, exception ya ndoa zile za udalali, ndoa za ulazima, hizo tusiziite ndoa, tutafute jina tofauti. Hatuko hapo leo. Tunasisitiza ya kwamba mwanamke anaweza kaona mume wake amecheat. We not encouraging nini wanaume, kwa sababu unayecheat kwenye mahusiano umejifilisi mwenyewe. Energy ya mwanaume ni very limited kuliko ya mwanamke. Ndio maana tunakufa zaidi ya wanawake. Sio kwenye vita tu, tunaongelea normal death. Mwanamke hana prostate issues. Kwa hiyo tuwe macho kwa kina mwanaume. Usijione wewe ni Rambo, wewe ni Sylvester Stallone, commando. Unaweza ukafanya ndugu. Beware dogs. Now tunasema unamwacha mume wako mwanamke kwa mfano, kwa sababu mume alikuwa anatembea na mwanamke mwingine nje na ilikuwa bayana kabisa. Alafu mwisho wa siku huyo huyo mwanamke anakuwa awala na mume wa mtu. Na wengi mnaotutazama hapa mnajua ulivunja ndoa yako, mume wako alikuwa na cheat, lakini sasa hivi na wewe una mahusiano na mume wa mtu. Ina maana umejipunguza viwango vibaya mno kiasi cha kwamba system yako haiwezi kuafiki hali yako. Are you getting that? Mkao wa yule ambaye alikuwa hata kwenye takataka kwenye mtaro, wewe ndio umekaa sasa kwenye mtaro hapo. Tofauti wewe na watoto, labda CV yako iko tofauti. Sijakutishia, kuna circumstances. Na wanaume unakuta mkeko amekosea, mke wako amekosea, wewe unajihesabu mtakatifu, unasema amecheat, mimi naachana naye, siwezi tena. Mwisho wa siku wewe mwanaume unakuwa awala wa mke wa mtu, unaanza kuishi na mke wa mtu, maanake umekaa na ndio maana tunasema hivi, yale ambayo ulikataa tu imekufikia, inakuwaje? Universe ina operate vipi kwa karmic influence? Anaye kisasi inabidi achimbe kaburi mbili, kwani naye ana bahati ya asilimia kubwa kufa. Mungu alisema usilipize kisasi, mimi ndio naweza nikalipiza kisasi. Mwenyezi Mungu akichukua maamuzi, nani atampeleka mahakamani? Mahakama ya wapi utampeleka? Tumefika mwisho kwa leo kwa kusema hivi, nazingatia muda tulioafiki. Zana ya kutoka, zana kutoka inaambatana na baraka. Ndugu mtazamaji, wengi wamefanikiwa mjini, walitoka Moshi, alitoka Kagera, alitoka Iringa, toka Mbeya, Mwanza, Tanga, you name it. Walitoka sehemu, ametoka Mtwara anapambana, anakuja Dar es Salaam. Hii maisha yanakwenda tofauti. Mwingine alitoka pia hapa Dar es Salaam, anakwenda visiwani huko, anakwenda Zanzibar, sijui Unguja, hapo anakwenda anafanikiwa. Lakini sio mambo ambayo unatoka mambo yanakukera, hutaki watu, unajitenga na watu. Kuna utabebeka kama hewa, lakini kuna watu wa kuwasoma hivyo hao watu. Ndio maana mgeni ni baraka, kwa sababu ametoka alikotoka. Unaona trouble endelea Marekani sasa hivi, immigration law zao, ile nchi inabarikiwa kwa sababu pia ilikawa kuwa baraka kwa wote. Watu wameenda huko kila makabila, mataifa wa Marekani. Angalia vurugu leo, National Guard wako mtaani, haijawahi tokea hata in martial law. We're not blaming, tunafanya remarks. Hii ya kwetu hapa Tanzania ni nchi nambari 1 kupokea watu bila ubaguzi Afrika. Zana ya amani kudumishwa inaambatana pia na hiyo hali. Waliotoka lakini waliojitoa ndio wanaweza kuwa balaa. Anakwenda na mission, anatoka anakwenda kuvuruga, anakwenda kulipua, anatoka. Lakini wale walio labda vita ilitokea, mwingine matatizo, wanapelekwa tu wanakwenda na kadhalika, anatembea na baraka. Ndio maana maandiko anasema ukipokea wageni, nyumba yako inayopokea wageni imebarikiwa. Tuwapenda daima. Kutoka ni zana ya baraka, na ndio msingi namba 4. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani, umoja, uhuru, undugu. Bariki mchakato unaoendelea uchaguzi, amani yako idumishwe nawe. Bariki viongozi wajaze hekima kutuongoza kwa sababu mapenzi yako. Bariki East Africa Community, Afrika nzima na ulimwenguni kote, amani yako idumishwe. Na muumba wetu, bariki Clouds Media Family na uongozi wake, na Bwana Mungu bariki uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dear, always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Amen. Asante sana.
Asante.
Bila shaka umebarikiwa, na kama unahitaji view ya kile ambacho mwalimu amekifundisha kwa siku ya leo ili kuendelea kuweka mkaka uelewa, unayo nafasi ya kufanya hivyo mara tu baada ya sisi kumaliza hapa kwa kutufuatilia kupitia YouTube. Nenda pale utakuta mtiririko wa masomo kuanzia sehemu ya kwanza, pili mpaka tupo leo sehemu ya 6 na masomo mengine mengi. Unayo nafasi ya kuendelea kujifunza, lakini unaweza ukatunza hayo masomo kwa faida yako pia. Mungu ataendelea kukubariki. Sasa nitarudi hapa kuendelea pamoja na wewe. Endelea kuitazama Chomoza Clouds TV.
Mungu wetu tunakusifu, twakuinua, yale uyatendayo mno. Fadhili za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
A hub of hope.